Ninayo furaha kubwa sana kuwaambia Watanzania wote na hasa Dar es Salaam kwamba leo nimefikiwa ofisini kwangu na Tulia Trust Foundation ambao mara nyingi mmekuwa mkiwasikia sana wakifanya mambo yao mazuri sana hapa nchini. Tulia Trust Foundation kwa kushirikiana na Betika wameandaa marathoni kubwa sana pale Mbeya. Marathoni ambayo wameipa jina la Betika Mbeya Tulia Marathon. Na sehemu kubwa wamekuja kunieleza kwamba marathoni hii pale Mbeya itafanyika tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 5 2025. Sasa wakati wamenialika wakitaka mimi niende pale Mbeya nikashiriki, na mimi nikawaomba ombi kwamba tunaonaje tuanze amsha hapa Dar es Salaam pia tarehe 19 alfajiri saa 12 ambayo ni siku ya Jumamosi, tuanze hapa Aga Khan tuende mpaka pale Coco Beach, lakini tukiwa tunafurahia namna Tulia Foundation inavyofanya kazi zake nyingi hapa nchini. Tarehe 9 na tarehe 10 sasa tuelekee Mbeya ili tukakiamshe kule, na nataka ushindi sasa, medali na kila kitu wazibebe wana Dar es Salaam. Sasa kwa kufanya hivyo, nitoe tu promise kwa wale ambao watajitokeza Jumamosi tarehe 19, yani wale wa kwanza kabisa, tutawalipia nauli ya kwenda tu Mbeya watu 200. Kwa watu 200 wanalipiwa nauli za kwenda tu, halafu kurudi watajigharamia wenyewe, kwa maana kwamba tunachangiana. Ukishinda alhamdulillah, usiposhinda bwana, nauli yako ya kurudi kwenu hii hapa. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naungana na Tulia Trust Foundation kwa kushirikiana na Betika, tuende tukashiriki hii marathon ambayo ni Betika Mbeya Tulia Marathon. Sasa nani atashinda? Nataka na mimi watu wangu washinde, lakini tajuaje kama watashinda? Hebu tukutane Jumamosi tarehe 19 ya mwezi wa 4 2025 saa 12 Aga Khan kuelekea viwanja vya Coco Beach. Then kutoka hapo mkuu wa wilaya sasa ya Kinondoni kwa kusaidiana na management ya Tulia Trust Foundation tutaona wale waliowahi mapema kabisa kufika na wana moyo mzuri kabisa. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam chini yangu mwenyewe italipia watu 200 nauli ya kwenda tu pale Mbeya wakashiriki na wanaletea ushindi. Michezo hii itakuwa na mchango mkubwa sana. Basi tarehe 9 na tarehe 10 tukutane kule Mbeya ambako ndiko Tulia Marathon itakakofanyikia yenye jina la Betika Mbeya Tulia Marathon, ila kipimo halisi tarehe 19 mwezi wa 4 2025.
Jina mimi ni Rugambwa Juvenalius Pius, afisa habari wa kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri Tanzania Betika. Leo tumefika hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kumkaribisha katika mbio maarufu hapa nchini za Betika Mbeya Tulia Marathon, na mkuu wa mkoa ametupokea vizuri, na mimi hapa nimeambatana na mwenyekiti wa Times FM, Times Radio. Naye amekuja hapa kwa sababu yeye ni mshirika wetu katika mbio hizi za mwaka huu za Betika Mbeya Tulia Marathon. Yeye ni media partner wetu ambao tutashirikiana naye kuhusiana na mbio hizi kuanzia mwanzo leo tulivyoanza mpaka mwisho ambayo itakuwa ni kilele tarehe 9 na tarehe 10 mwezi Mei.
Kwa majina naitwa Rehure Richard Nyaulawa, ni chairman wa Times Radio FM. Kimsingi sisi niko along na Betika hapa, lakini tumefika hapa kwa ajili ya kumwalika mkuu wa mkoa. Sisi Times FM pamoja na Betika tuko hapa kumwalika mkuu wa mkoa ili aje kushiriki mbio hizi kubwa za marathon hapa Tanzania. Mbio hizi zinajulikana kwa jina la Betika Mbeya Tulia Marathon. Naweza kusema kwamba Times Radio ndio radio pekee hapa Tanzania ambayo maudhui yake ni maudhui ya kimichezo kwa masaa 24 Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo, Tulia Marathon wakaona ni vyema wakatutumia sisi kuwezesha kuitangaza hii event nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Na kama mnavyojua, mlezi wa hii marathon ni rais wa mabunge duniani, lakini pia ni spika wa bunge la Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa hili jambo letu.